Shukran sana kwa kuichagua Darubini ya Channel 1 usiku huu na tuandamane hadi tamati. Mimi jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura. Kumbuka unaweza kuzifuata taarifa hizi kwenye mtandao wetu wa YouTube at KBC Channel 1 na vile vile kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1. Tukianza moja kwa moja na taarifa zinazofungamana na masuala ya siasa, Naibu Rais William Ruto amekanusha madai kwamba siasa za hustler na wheelbarrow zinanuia kuchochea machafuko nchini. Ruto hata hivyo ameelezea kuridhika kwake kwamba Wakenya wameanza kufahamu kutojihusisha na wale wanaojitakia mamlaka na badala yake kuamini masuala yanayowaathiri Wakenya wa kawaida. Ruto alitoa wito kwa Wakenya kuunga mkono azma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka wa 2022. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amepuuzilia mbali madai kwamba anapendekezwa na baadhi ya viongozi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2022.
Kila mkutano, kila kiongozi wanasumbuliwa na mambo mawili, hustler na wheelbarrow. Mjadala umebadilika, hujabadilika? Na mimi nataka niwaambie wale ambao hawataki tuanze chini kwa mwananchi mdogo, wawache madharau, wawache kiburi, wawache matusi. Kazi ni kazi, hata iwe ndogo tunaweza kuikuza kesho iwe kazi kubwa. Yule anasukuma mkokoteni pale, tunataka tumuinue kesho awe na taksi, kesho kutwa awe na matatu, siku nyingine awe na basi. Huyu wa kiosk tunataka kesho siku hiyo ingine awe na mini market na awe na supermarket.
Ile password Atwoli alikuwa akizungumza akisema tafuta password. Ukitaka kupata kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya tafuta password. Mimi nataka niwaambie password ya kuingia kwa kiti cha urais ni kura ya mwananchi kupitia kwa debe. Sasa tuko kwa ile hali ya kutafuta transition ya kutoka kwa uhuru hadi kwa nani?